Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa kwa wananchi kupitia simu za kiganjani hutolewa kwa ushirikiano kati ya taasisi zilizopewa leseni ya kutoa mikopo pamoja na kampuni ya simu ambayo inafanya jukumu hilo. Hadi kufikia Machi 24, kampuni za simu ambazo mifumo yake ya malipo hutumika katika kutoa mikopo kwa kushirikiana na benki pamoja na taasisi za fedha ni kama ambavyo nimetoka kuigusia, ambapo M-Pesa ziko na vikopo wanaitoa ikiwemo Wakala Wezesha, Wakala Mekan Loan, Halal Pesa pamoja na Insurance Premium Financing ambazo hizi ziko kwenye mabenki ikiwemo NCBA, Microfinance, Mwanga Hakika, Diamond Trust, Access Bank, Amana Bank, NMB na CRDB, Azania pamoja na BOA pamoja na Jumo Financing. Mheshimiwa Spika, mikopo yote hutolewa kupitia mabenki na watoa huduma ndogo ndogo za fedha, ambapo inawafikia wananchi wote wenye uhitaji na wenye kutumia huduma za kifedha kupitia simu za mkononi kwa kutumia mifumo ya malipo ya kampuni za simu ambayo wateja wao wapo nchi nzima. Hii inawasaidia wananchi kupata mikopo ya uhitaji kwa kuwa akaunti ya benki kwa kuwa hahitaji kuwa na akaunti ya benki wala dhamana ya mikopo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha za mwaka 2019, watoa huduma wote wa fedha wanaosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania wanatakiwa kutoa elimu ya fedha kwa wateja wao juu ya huduma zao wanazozitoa ikiwemo elimu ya mikopo. Aidha, kanuni hizo zinawataka kutoa mikopo baada ya mkopaji kuridhia masharti ya mikopo husika. Pamoja na Benki Kuu kuwahimiza watoa huduma za fedha kutoa elimu kwa wateja wao, Benki Kuu ya Tanzania katika nyakati tofauti imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi juu ya huduma za fedha na kuwataka kutojihusisha na huduma za kifedha kutoka kwa watoa huduma wasio na leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa na benki na taasisi za fedha kupitia mifumo ya kampuni za simu ni kama ilivyoainishwa awali. Pamoja na mikopo hiyo inatoa unafuu, pamoja na mikopo hiyo kupata umaarufu wa kuitwa kausha damu, hutolewa na taasisi ambazo hazina leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, hili jambo la kausha damu limejengwa kwenye mahusiano tu ya mtu na mtu. Kila kijiji kina mtu mmoja maarufu anakuwa mkopeshaji, lakini anakuwa hayuko kwenye utaratibu rasmi wala hana leseni. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania imechukua hatua mbalimbali za kuzuia mikopo hii, ikiwa ni pamoja na kuzitaka kampuni za simu kuhakikisha mifumo yao haitumiki katika shughuli zozote zinazohusisha mikopo hiyo, pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waepukane na kuchukua mikopo hiyo kutoka kwenye taasisi ambazo hazijasajiliwa na watu ambao hawana leseni ya kutoa mikopo hiyo. Vile vile Benki Kuu inaendelea kufuatilia wahusika ili kuweza kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanafanya shughuli hizo na kukiuka taratibu zilizowekwa. Hata hivyo, kati ya sababu zinazochangia gharama za mikopo ya kidigitali kuwa kubwa ni pamoja na mikopo hii kutolewa papo kwa papo na bila takwa la dhamana. Hivyo sehemu ya gharama hizo inaakisi hatari ya kutokulipika kwa aina hiyo ya mikopo. Hakuna kampuni ya simu inayotoa mikopo moja kwa moja, bali ni mabenki na taasisi za fedha zenye leseni kutoka Benki Kuu ndizo ambazo hutoa mikopo kupitia mifumo ya kampuni ya simu kwa makubaliano maalum baina yao. Hata hivyo, Benki Kuu inafuatilia kwa karibu mwenendo wa utoaji wa mikopo ya kidigitali iliyoidhinishwa, na pindi itakapobainika kuwa kuna ukiukwaji wa matakwa ya leseni ya utoaji wa mikopo hiyo, hatua stahiki zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni. Benki Kuu imeshafuta baadhi ya leseni za watoa huduma ndogo ndogo za kifedha baada ya kubainika kwamba wanakiuka taratibu na masharti waliokuwa wamepewa. Nitoe rai kwa Benki Kuu ya Tanzania Kuimarisha usimamizi wa sekta ya fedha, hususan kutoa huduma ndogo ndogo, hususan watoa huduma ndogo ndogo za fedha pamoja na watoa huduma za mifumo ya malipo 2006 na sheria ya mifumo ya malipo ya mwaka 2015 pamoja na sheria ya huduma za fedha ya mwaka 2015. Aidha, ni wasihi wananchi wapate huduma za fedha kwa watoa huduma rasmi zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania ili kuepuka huduma za fedha kutoka kwa watoa huduma wasio rasmi na ambao wanatoa masharti magumu ikiwemo riba kubwa almaarufu kausha damu. Mheshimiwa Spika, na hii si kwa fedha tu, wengine wanakopeshana, anapewa kilo 5 za mbegu ya vitunguu, baada ya miezi miwili anatakiwa kulipa magunia 5. Yote haya ni kausha damu ambao wananchi wanatakiwa waepuke kuchukua mikopo ya aina hiyo ili kuweza kuepukana na adha hii ambayo inajitokeza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Hoja hii ilianzia kwenye swali ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Felista Njau, kisha akaulizwa maswali ya nyongeza. Nadhani mmojawapo wa waulizaji alikuwa Mheshimiwa Shally Raymond, ndio iliyopelekea hii hoja. Sasa kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba makampuni ya simu hayatoi mikopo. Moja, kama nimeelewa sawa sawa, hayatoi mikopo, ni benki zinatoa kupitia simu. Nimeelewa sawa sawa, Mheshimiwa Waziri?
Ni kwamba makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutoa mikopo wanachofanya, wanafanya partnership na benki yenye leseni ya kutoa mikopo. Na
Mheshimiwa, ngoja ngoja, waheshimiwa wabunge tusikilizane kidogo, kwa sababu tunataka kutoa ushauri kwa serikali. Kama makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo na wananchi hawaendi benki, wanapata mikopo kupitia simu, maana yake mkataba uko kati ya benki na kampuni ya simu ambayo haina leseni. Sasa huu mkataba BOT unaukubalije kwamba wewe katoe mkopo wakati huna leseni? Ili nirejeshe hii huku kwa mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba, Mheshimiwa Spika, naomba niishie kwenye hiki kipengele cha kwanza, mwenzangu anayesimamia mitandao amalizie kwenye upande huo wa teknolojia. Sisi tunachokifanya, kwa sababu mabenki yetu hayajaenea nchi nzima, kwa hiyo tunawarahisishia wananchi kwa kuruhusu benki kufanya kazi na mitandao ya simu, kumrahisishia mwananchi aweze kufikiwa kule kwenye vijiji.
Aya, asante. Asante.
Sasa kuhusu makubaliano hayo na mauziano ya teknolojia, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, waziri anayesimamia sekta aendeleze ufafanuzi.
Mheshimiwa, tusikilizane waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, kazi ya TEHAMA ni kuwezesha shughuli zingine zifanyike kwa namna ambayo bila TEHAMA ingekuwa ni ngumu kufanya kazi hizo. Ndio maana kwa mfano kupitia TEHAMA tunaweza kununua bidhaa mtandaoni. Mfanyabiashara wa bidhaa fulani anatumia platform hii kufikisha fedha na wakati huo kufanya mawasiliano ile bidhaa ifike mahali ambapo inatakiwa kufika. Lakini platformu hizi hazichukui leseni ya biashara. Kwa hiyo hata hapa kinachofanyika ni hicho, kwamba mitandao ya simu haichukui leseni ya kutoa mikopo, isipokuwa kwa kuwa ni wawezeshaji wa utoaji wa huduma, wanaenda kwa mtoa huduma, wanaingia mkataba na mtoa huduma, na kwa sababu hii platform yao ni inatumiwa na mpokea huduma, kwa wao wanakuwa katikati, ni kama barabara kwamba biashara inatoka huku inapita huku. Kwa hiyo leseni haiwezi kuchukuliwa na kampuni ya simu, na kampuni ya simu haiwezi kufanya kazi ya kutoa mkopo. Ndio maana Benki Kuu Inampa mwenye huduma za fedha leseni na inampa masharti ya kufanya hivyo.
Taarifa.
Sasa sisi kazi yetu ni kuwezesha tu.
Taarifa.
Sasa mimi Mheshimiwa, nimekuona unataka kutoa taarifa. Ngoja tuweke taarifa za msingi kwanza, tuwe tumeelewana, alafu nitatoa nafasi. Mheshimiwa Nape, kwenye hiyo mikataba wanakubaliana riba. Riba ile ni ya benki ama riba ni ya kampuni ya simu?
Kama nilivyosema, Mheshimiwa Spika, kazi ya makampuni ya simu hayawezi kufanya biashara ya mkopo. Anayedili na riba sio kampuni ya simu. Anayedili na riba ni yule mwenye leseni ya kutoa mkopo. Yeye ndio amepewa masharti na Benki Kuu aendeje, afuateje masharti.
Sawa.
Kwa hiyo huyu hapa ni mwezeshaji wa biashara tu.
Haya, umeeleweka.
Taarifa.
Nirejee, ngoja. Nirejee kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha. BOT ina mwongozo wowote kuhusu riba au benki inaamua kuanzia 0% ya mkopo mpaka 100%, yaani kwamba umekopa 100,000 na utalipa laki? Kuna sharti lolote kutoka BOT au hakuna? Kwa hiyo benki inaweza ikasema 80%, 90% au 100%. Kuna mwongozo wote au hakuna?
Mheshimiwa Spika, masuala yote yanayohusiana na riba kuna sheria ambazo zinalinda walaji, lakini soko linaamua masuala ya riba. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za kimataifa, riba katika nchi ambazo zinafuata mfumo wa soko, Benki Kuu haipangi riba kwamba kuanzia kesho riba za mabenki itakuwa 5%. Hatufanyi hivyo. Na taasisi za kifedha zinazosimamia mabenki kuu yote yanayofuata mifumo hiyo, soko linaamua masuala ya riba. Lakini kwa nchi yetu tuna taratibu wa kuwalinda walaji, ambapo hapo ndo maeneo ambako tunatolea miongozo ya kuweka utawala katika masuala ya riba ili kuweza kuwalinda walaji. Kwa hiyo hata hivi sasa leseni zinapotolewa, kuanzia kwenye uandikishaji wa hizi microfinance, kuna miongozo ambayo wanasainishana mtu huyo anapoomba leseni pamoja na msimamizi kuhusu namna ya kuwalinda walaji. Kwa hiyo kuna sheria inayolinda walaji.
Ngoja Mheshimiwa mtaalamu wa benki, nimekuona. Utapata tu nafasi. Mheshimiwa Waziri, je, nitakuwa sahihi nikisema hivi, nchi hii hatuna mikopo kausha damu kwa sababu hata Benki Kuu inajua soko linajiendesha yenyewe? Nitakuwa niko sahihi?
Mheshimiwa Spika, kisheria hatuna mikopo kausha damu. Kausha damu ni mimi naenda kuchukua fedha kwa Nape afu nakaushiwa damu kwa kufuatana na makubaliano niliyokubaliana na Nape. Hii hata mwenyekiti wa kitongoji anakuwa hajui. Ni mimi nimeenda kwa Ndejembi, nimepewa riba ambayo inanikausha damu.
Sawa, sasa swali langu lilikuwa kwamba ngoja, swali langu lilikuwa kwamba mimi kama mwenyekiti wa kitongoji ninazo fedha zangu na naamua kukopesha kwa 100%. Sikosei popote kwa sababu hakuna yani sheria inayokosea wala mwongozo wowote. Kama ambavyo benki, ngoja waheshimiwa bunge, kama ambavyo benki pia inaruhusiwa kuanzia 0 mpaka 100. Kwa hiyo hiyo iko sawa, nimeelewa sawa sawa.
Ukifanya hivyo Mheshimiwa Spika, unakosea kwa sababu mikopo yeyote, tusikilizane. Ukifanya hivyo unakosea kwa sababu mikopo inatawaliwa na sheria. Utakuwa huna leseni ya kufanya hivyo. Hamna leseni.
Elewa. Kwa hivyo mwenye leseni kama asilimia yoyote anayotaka inaruhusiwa, isipokuwa huyo ambaye hana leseni ndio haruhusiwi. Nimeelewa vizuri? Hoja ni leseni, hoja ni leseni.
Mheshimiwa Spika, hata mwenye leseni sio asilimia yeyote, lazima azingatie mwongozo. Lakini wale wanaofanya kausha damu yale ni makubaliano ya kirafiki ambayo hayako governed na utaratibu, ambalo ni kosa kisheria.
Kabla sijawaruhusu wabunge, Mheshimiwa Waziri, sasa hapo umenichanganya kidogo, kwa sababu kama hakuna mwongozo, maana yake hata mabenki yanaruhusiwa Kutoza riba yoyote, kwa sababu si ni soko liko wazi, kwa sababu yenyewe yana leseni, kwa hiyo riba ni yoyote.
Mheshimiwa Spika, ingekuwa hivyo kungekuwepo na fluctuation kubwa sana ya riba kwenye mabenki. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye mabenki kuna range ambayo mabenki yanatumia na yanaenda kufuatana na mwongozo. Ingekuwa hivyo hata mabenki kungekuwepo na kausha damu. Mheshimiwa Spika, kilio hiki kikubwa kinatokana kwa wafanyakazi. Mfano, kwa wafanyakazi wamewekewa wigo wa kukopa, wamewekewa asikope zaidi ya robo tatu ya mishahara yake. Atakapomaliza ile wigo ambao anatakiwa akope kwenye taasisi rasmi ambazo zitamuuliza kwamba wewe mshahara wako umeshazidi robo tatu, anaondoka anaenda kwa rafiki ambaye hajasajiliwa, ambaye hatamuuliza ile robo tatu, ambalo hilo linakuwa la kimahusiano.
Haya. Haya.
Lakini utaratibu wa sheria za kifedha una mwongozo ambao hautoi fursa tu ya mtu kujifanyia kiuholela. Uhuru, Mheshimiwa, na soko haina maana ya uholela. Kwa hiyo kuna sheria zinazolinda walaji watumiaji kwa maana hiyo wa huduma za kifedha.
Mheshimiwa Dr. Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nafikiri kuna jambo moja ambalo tunalazimika kufahamu kwamba mkopo una muda na rate per annum. Mkopo lazima uwe na muda, lakini sasa hii wanayofanya Empower na kadhalika ni tozo tu, yani kwamba ni tozo wanafanya kumuokoa mteja wao ambao amekwenda kufanya muamala akawa hana fedha ya kutosha wakati ule na anastahili kwenda pengine benki kuongezea salio lake kwenye M-Pesa. Kwa hiyo inasaidia sana, lakini niseme kwamba hutaona mtu aliyesema kwamba Empower unachukua kwa muda wa wiki moja at a rate of 3% or 4%. No, ni tozo wanakubaliana na wanakubaliana na mabenki kwamba watashare hiyo tozo, wanashare kati ya benki na yule mtu wa huduma ya TEHAMA. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sio huwezi kusema. Alafu hizi za microfinance institutions na tunajua kwamba kuna sheria tulipitisha hapa na kuna kanuni Benki Kuu imetoa. Kama ukiwa na taasisi ya kutoa huduma za fedha kwenye level hii ya micro, lazima unatuma Benki Kuu ile lending policy yako kwamba sera yangu na mkakati wangu wa kukopesha itakuwa ni hivi na riba itakuwa ni kati ya 0% mpaka tuseme 5 kwa mwezi au kwa miezi. Kwa hiyo ukipeleka Benki Kuu wanaivet, wanakupa kibali kwamba okay, go ahead, na ndio wanakupa kibali na leseni yako inakuwa valid. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna mwongozo na miongozo hiyo iko very valid na inabadilika mara kwa mara, kwa sababu pia riba zile zinabadilika mara kwa mara. Asante Mheshimiwa Spika.
Sina uhakika kama tutaweza kufikia kuishauri serikali ya kufanya nini. Mheshimiwa Dr. Kikoyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Wakati Mheshimiwa Waziri anaongelea haya masuala, Mheshimiwa Spika, tatizo tulilonalo katika nchi hii, hatuna sheria inayowalinda watumiaji, na ndo tatizo linakoanzia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri wakati anaelezea pale, nikawa najiuliza hivi, katika mkanganyiko huu mtumiaji akipata madhara yoyote anakwenda kumshtaki nani? Anakwenda kuishtaki kampuni ya simu au anakwenda kuishtaki benki? Na kama tunavyofahamu sheria za mikataba, huyu mtumiaji ataishia kupata hasara na madhara makubwa. Nadhani Mheshimiwa Spika, mimi ni shauri serikali walete sheria, tutunge sheria mahususi ya kuwalinda watumiaji hasa kwenye sekta ya afya, sekta ya fedha. Kuna mkanganyiko mkubwa sana Mheshimiwa Spika.
Tunayo.
Hata kwenye baadhi ya maduka makubwa hapa Dodoma, unakwenda kwenye duka wanakwambia hatuna chenji, chenji ile anakupa pipi. Sasa kuna tatizo kubwa sana kwenye uchumi wetu. Hapa Dodoma maduka makubwa anakupa mimi, anampa, anasema badala ya kupa chenji anakupa pipi.
Haya. Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.